Sijali ndugu wangu, kipona Mungu alikawepo.
Hodi.
Karibu.
Ah, kaka habari?
Nzuri kwenu?
Kaka, vipi hali mgonjwa?
Ah, sio mbaya sana. Mungu alikuwa anasaidia.
Kweli? Okay, sawa.
Karibu sana kama mwanangu.
Ah, asante. Topuni. Wa James. Kaka, Mimi ndo naondoka hivyo.
Ndio. Sawa, nashukuru sana.
Haina shida, nitakuja kumuona baadaye.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana.
Lakini baba, wewe wenyewe una kazi nao gani?
Hongera kwa kazi uliyoifanya mwanangu, hongera sana. Na hapa tayari umenidhihirishia kwamba wewe ni mwanangu shupavu. Hongera kwa kazi uliyoifanya.
Baba, lakini sijakuelewa.
Utanielewa tu mwanangu, haina shida, sio na wasiwasi.
Vipi, mbona uko kwenye hali? Hali shemeji niendelee.
Yomo.
Ulichokifanya ulikosea. Kitendo cha kumchukua yule James na kumpelekea baba yako ulikosea sana.
Sasa basi, na hivi tunavyoongea, wewe ndo msaada wake. Fanya ukamsaidia James. Watu wanajua kule James kafa. Hajafa, yuko ndani ya nyumba ya baba yako. Fanya ukamsaidia James. Ukikuta kule amezikwa, hiyo haina msaada tena, atakufa moja kwa moja. Pambana na hakikisha James hazikwi.
Mwiliwe.